Anasema Jabiri bin Abdillahi kuonesha ubaya wa deni, kama deni ni kitu kibaya sana mtu kufa nacho. Anasema lamma hadhara Uhudun, wakati vilipohudhuria vita vya Uhudi, anasema daani abi, aliniita babangu. Ilikuwa muda wa usiku hivi, aliniita babangu. Wapo katika vita vya Uhudi, vita vya pili vya Waislamu. Baada ya kuitwa na baba yake, baba yake akamwambia Jabiri, mwanangu Jabiri, wakati nipo hapa katika vita tumekaa kaa usiku huu, Allah subhanahu wa ta'ala aliniletea kama lepe la usingizi hivi, nilifanya kama kusinzia kidogo, lakini baada ya kusinzia mimi nikajiona kama ni mtu wa mwanzo kufa katika hivi vita vya Uhudi. Nikajiona kuwa ni mtu wa mwanzo kufa katika vita hivi. Baada ya kujiona kama mimi ni mtu wa mwanzo kufa, lazima nikuite mwanangu mpate kukuhusia. Ndio nikakuita mwanangu nipate kukuhusia. Jambo la kwanza ambalo nakuhusia mwanangu, mimi nina deni, nina deni nadaiwa. Kwa pale ambapo nitakufa tu, jambo la mwanzo usifanye jambo lolote lile. Usifanye jambo lolote. Jambo la kwanza nataka ulipe deni ambalo niko nalo, kwa sababu mkija nikiondoka na deni, itakuwa hata kama niko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa na mtihani, nitakuwa na homework, nitakuwa na mtihani kidogo. Kwa hiyo lazima nakuomba mwanangu ulipe deni ambalo niko nalo. Halafu jambo la pili ambalo nakuhusia mwanangu, uwahusie ndugu zako kheri, uwahusie ndugu zako kheri, usiwaachie tu, uwakumbushe watekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, waache makatazo ambayo Allah kakataza, uwahusie ndugu zako kheri kama hizo. Basi anasema Jabiri, baada ya kuamka asubuhi vita vikaanza, vita vilivyopamba moto. Basi kweli maiti ya mwanzo iliyopatikana kweli ni babake Abdullah, ni ya babake Abdullah. Na makafiri wamemfanya vibaya sana, wamemkata vipande vipande, wamechukua sehemu yake asiri wakaitia katika mdomo. Waislamu waliuliwa vibaya sana kule. Hamza naye kapasuliwa, kashatolewa ini. Lakini baada ya kumuona baba yake hali kama ile, Jabiri akawa na huzuni kubwa, akawa analia sana. Ikafikia hatua katika vile vita akawa kama hajifahamu kidogo, kama kapazali kidogo, mpaka Mtume akamwita, ya Jabir, njoo Jabiri, njoo Jabiri kidogo, sababu alikuwa hali yake si nzuri baada ya kumuona baba yake yupo katika hali kama ile walivyomfanya makafiri. Akaambiwa, vipi Jabir, nataka nikupe habari kidogo, unasemaje? Jabir akasema, naam, lete habari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabiri, Allah subhanahu wa ta'ala toka aumbe mbingu na ardhi hajapata kuzungumza na mja wake ambaye kamuumba, isipokuwa lazima pawe na kizuizi, lazima pawe na pazia, ndio anazungumza na mja wake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kazungumza na baba yako Abdillahi ana kwa ana, moja kwa moja, bila kizuizi. Kaongea naye babako, alimuita ya shahidu, kaambia shahidi, tamani unachotaka. Anaomba babako atamani anachotaka na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ampe. Basi cha kwanza alichokitamani babako, alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba unirejeshee tena uzima, unirudishie tena uhai, ili nikapigane tena, nifanywe kama nilivyofanywa, wanifanye kama walivyonifanya makafiri. Wewe si unaelewa babako kufa hali kama ile? Basi baba yako alimwomba Allah amjalie tena, ampe roho tena, auliwe, afanye kama alivyofanywa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa nafasi hiyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu yule ambaye tena ataondoka duniani hawezi kurejea tena. Hata kama ikitokea kurejea, basi labda ni kwa miujiza, ni kwa miujiza tu kidogo, lakini ambaye atakufa hawezi kurejea tena. Akaambiwa tamani chengine unachokitaka. Basi Abdillahi akasema, basi nakuomba Allah unirudishie roho kizarura tu mara moja tu, ili nipate kuwapa watu habari wale ambao wanaichezea dini ya Allah, hawana habari na dini ya Allah, wanaofanya mzaha katika dunia, ambao dunia imechukua, niwape habari kama mambo yaliyoko huku ni mambo makubwa, fadhila zake ni kubwa, kuna mambo mazuri sana. Wasifanye maskhara, wasije akakosa mambo haya. Wajitahidi sana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasiache kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba uniachie Allah nikakumbushe habari hii, kama watu waipiganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna fadhila kubwa. Allah akamwambia, jambo hilo sitokurudishia roho. Kama unataka habari hii ifikishwe, basi nitafikishia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaambia, habari hii nitakufikishia Abdullahi. Allah akasema, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat, na wala msije mkazani wale ambao Wamekufa katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wamekufa moja kwa moja. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wale wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah anawaruzuku. Farihina bima atahumullahu min fadli, tena wanafurahia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, amewaruzuku, wanayafurahia yale ambayo nyinyi hamjakutana nayo. Wayastabshiru, na wanakupeni habari, wanakwambieni alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu wala msihuzunike, mwatakiwa muipiganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna fadhila kubwa huku. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, na mambo yote aliyopata Abdillahi, fadhila zote alizozipata Abdillahi, lakini alimuhusia mwanawe kwanza akifa deni, kwa sababu ingekufa na deni ingekuwa na homework kubwa sana. Kwa hiyo mgonjwa lazima aangalie sana mambo haya. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, haya mambo ni mengi kidogo, yanafika kama 12. Kwa rahisi leo tuchukue haya manne, kwa sababu hutuba ya Ijumaa haitakikani kuwa ni refu. Kwa hiyo leo tuchukue haya manne, siku nyingine inshallah takuja kuendelea na mambo mengine yaliyobakia sita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albiru la yabla, wema hauozi hata kama ni mdogo vipi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi hata kama ni ndogo vipi. Wadayanu la yamut, na mlipaji wa madhambi hafi, yuko milele. Kwa hiyo i'malu ma shi'ta kama tadinu tudanu, fanya vile ambavyo utafanya, vile ambavyo utafanya ndivyo ambavyo utakavyolipwa. Na Mtume anasema kullu binadamu khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, lakini wa khairal khata'ina tawabin, lakini mbora wao ni yule ambaye kajua kama kakosea na akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, siku ya kiyama kila mtu atabeba mzigo wake, hatobeba mtu mzigo wa mwenzake. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na Allah anasema sisi si wenye kuadhibu waja kwanza mpaka tuwafikishie wajumbe, tuwafikishie ujumbe. Kwa hiyo mtu ujumbe ukamfikia akaudharau, ukapitia huku ukatokezea huku, basi mtu huyo anastahiki kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum 'anil thalatha wa yanhaakum 'anil thalatha, ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum wa ashkuru ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.